Kiukweli takwimu zinaonyesha kabisa kwamba maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, unapozungumzia habari ya vijana, yako kwa wasichana. Zaidi ya asilimia 80 ya maambukizi mapya yanatoka kwa vijana, lakini wasichana. Na hapa tunazungumza habari ya Mwanza ambayo maambukizi yake ni asilimia 7.2 kwa takwimu za 2016, 2016 na 17, ambao inakadiria kwamba Mwanza inakuwa na watu wanaoishi na virusi vya ukimwi takriban 144,000. Sasa ukitafuta kwenye takwimu utakuta kwamba sehemu kubwa ya makundi ambayo yanapata athari ni vijana, na programu hii imelenga kusaidia vijana wa umri huu wasipate maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, kuwatoa katika mazingira ambayo ni hatarishi, kuwatengenezea mazingira ambayo yatawezesha wewe na mchango wa kuzalisha katika nchi. Kwa hiyo ni kundi muhimu, ni kundi kubwa. Hata katika sensa ukitafuta, sehemu kubwa ya nchi yetu ni vijana. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba pamoja na ratiba yako ngumu umetoa muda wako kwa kutambua umuhimu wa kundi hili, na sisi tunasema asante sana. Mafunzo haya tunaamini yatakwenda kuwawezesha vijana wengi wa umri wa balehe na wanawake wadogo, adolescent girls and young women, kuweza kujikimu kimaisha na kuondokana na tabia hatarishi ambazo zitawawezesha waweze kuwa na mchango chanya kwenye nchi yetu.
One of the things that we have found and the donors found that is still challenging, especially for adolescent girls, is the economic empowerment aspect. Most of the girls are still very vulnerable. The vulnerability among the girls are still very high because of issue of money. Yeah, they are not able to fend for themselves, so they end up adapting behaviors that exposes them to the risk of HIV. So AVSI as an organization, we've been working on this. We developed a model about 20 years ago, and we have been perfecting it, called the WINGS model, which we have been implementing. We have been supporting a number of DREAMS partners in the East African region, and recently we are happy ICAP invited us to come and support them in adapting the model and implementing the model. This model is evidence-based, and we have proved it that if you implement it well, you are going to be in position to economically empower the girls and improve the economic outcomes among the girls. And we hope that it reduces their risky behavior and ultimately will contribute towards reduction in HIV infection among the girls.
Kwa haya mafunzo ambayo tumeweza kuyapata ambayo yanaelezea jinsi ya ufanyaji wa biashara, sababu tulijikita zaidi katika masuala ya kuelimishwa juu ya biashara, kwamba tutabase katika masuala ya kuanza kukagua kwanza masoko, tutaangalia. Tumefundishwa jinsi ya kuweza kutunza akiba, tumefundishwa jinsi ya kuweza kutengeneza mitaji ya kwetu sisi wenyewe. Kwa hiyo basi na sisi tutakapotoka hapa tutapita katika jamii, as long as mpaka sasa tumeshakuwa ma trainers, tumeshakuwa ma TOT, kwa hiyo tutapita kule kwenye jamii zetu, tutawaelimisha hawa mabinti na vijana rika balehe, vile vile tukishirikisha wazazi wao, jamii nzima kwa ujumla. Pia tutawaelimisha jinsi ya kuweza kutengeneza na kuweza kufanya biashara zao kwa kufuata mlolongo mzima kama jinsi tulivyoelezewa.
Majina yangu naitwa Lilian Michael Ruben. Kabla ya kufanya biashara yoyote, tumeweza kutambua kwamba tunatakiwa tufanye utafiti wa masoko kabla ya kufanya biashara. Lakini pia kitu cha pili, tunatakiwa tuweke bajeti yetu kwa kile kitu kidogo tunachokuwa tunakipata katika biashara yetu ili tuweze kufikia malengo yetu. Na cha mwisho, tunapenda sana kushukuru shirika la ICAP kuweza kutusimamia na kuweza kutuona sisi mabinti wenye umri wa miaka 15 mpaka 24 ili tuweze kujikwamua.
Naitwa Gertrude Kiroga, ni mwelimishaji rika kata ya Mkolani, wilaya ya Nyamagana. Kupitia mafunzo haya tuliyojifunza, tunawashukuru shirika la ICAP kwa kuweza kutuletea mafunzo haya ili tuweze kuongeza vitu ambavyo tulikuwa hatuna ili tuweze kuwafikishia kwa mabinti wetu. Kitu tulichojifunza katika kupitia mafunzo haya, moja, tumeweza kujifunza namna ya kuchukua mkopo na kuanzisha biashara na namna ya kumanage huo mkopo.
Pili, tumeweza kujifunza kabla tujaanza biashara ni vitu gani vya kuzingatia ili tufanye biashara. Natakiwa tufanye kwanza utafiti wa masoko, afu zeni ndio tuanze biashara. Kitu kingine tulichojifunza ni kuhusiana na andiko mradi la biashara. Kabla hujaanza biashara yako unatakiwa ufanye vitu, uandike andiko mradi ndio uanze kufanya biashara. Kitu kingine tena tulichojifunza ni kuhusiana na uwekaji wa akiba. Tumefundishwa kwamba huwezi ukafanya biashara yoyote ile usiweke akiba. Umeuza 500, weka akiba 200, nyingine wekeza kwenye mtaji. Asanteni ICAP kwa kutuwezesha haya mafunzo. Tutaenda kuwa mabalozi kwa mabinti wenzetu.
Nichukue nafasi hii kukupongezeni sana kwa kuja na mpango wa Dreams ambao una lengo la kuwanusuru vijana ambao ni wa rika balehe. Kwa mujibu wa taarifa niliyoipokea kabla hata sijaja hapa, nimepata taarifa mpango huu una lengo la kuwanusuru vijana ambao ni rika balehe wenye umri wa miaka 19 mpaka miaka 25, ili muweze kuwafanya wawe ni salama na wasiweze kuingia katika dimbwi la kujikuta wameshaingia kwenye hatari. Naomba nichukue nafasi hii kuwapongezeni kwa sababu kwa taarifa na tafiti zilizofanyika kupitia shirika la ICAP na mashirika mengine, taarifa zinaonyesha kwamba 40% ya vijana wa rika balehe umri kati ya miaka 15, 19 mpaka umri wa miaka 25 ndio vijana wengi wanaoambukizwa na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo shirika la ICAP kuja na mpango huu wa Dreams wenye lengo la kuwawezesha hao wasichana na wanawake balehe wa umri mdogo wa kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi na wasiweze kupata kabisa. Mimi kwa niaba ya viongozi wenzangu wa mkoa wa Mwanza nasema hongereni sana. Nimepata taarifa kwamba mmekuwa hapa wiki mbili kwa ajili ya kuwajengea uwezo wasichana hawa ambao wako mbele yetu, na kama ambavyo amesema mkufunzi wetu kutoka Uganda, na nitumie nafasi hii kukushukuru sana, na kwa kweli imeonyesha kabisa kwamba mada zilizoandaliwa waliokaa chini walizichagua, walichagua vizuri sana, kwa sababu vijana waliotoa ushuhuda imeonyesha dhahiri kwamba kukaa hapa kwa wiki mbili hamkukosea, ni jambo jema kwa sababu zifuatazo. Moja, mmeandaa mafunzo haya ili kuwafanya hawa wasichana wa rika balehe waweze kujitambua. Hongereni sana. Waweze kuwa imara. Hilo ndio limenifurahisha zaidi. Waweze kuwa imara, waweze kuwa jasiri, si ndio? Maana ujasiri ni kuthubutu kwenye kila kitu, ndio ujasiri wanaowajengea, kusema hapana, si ndio? Nadhani ndio lengo letu, maana kama mtu sio jasiri, hata anaweza akapata myumbo kidogo wa uchumi, anaweza kuwa kwenye familia ambazo ziko kwenye mazingira hatarishi, kwa sababu sio jasiri, akatokea mtu hapa akaja akambabaisha. Hongereni sana ICAP na mada mliokuja nayo ya namna ya kuwafanya mabinti zetu wawe jasiri, waweze kujitambua, waweze kujisimamia, waweze kutambua fursa zilizopo, muweze kuwajengea stadi za kazi, waweze kuzichangamkia fursa zilizopo ili wasimame kama wasichana, wasimame kama mabinti, wasimame kama mamama walio wadogo kwa ajili ya kujiimarisha kiuchumi, kwa ajili ya kujitegemea kisiasa na hata kijamii. Na ni imani yangu kwamba sasa mara baada ya kutoka hapa humu ndani mkatoka nje, sio kama mlivyoingia, si ndio maana yake? Kwa hiyo mtakwenda sasa kuchungulia fursa za kibiashara zilizopo kama mlivyosema nyewe wenyewe, kujua masoko yaliyopo kwa Mwanza hasa Inyamagana, na kwa kuzingatia kwamba sasa Mwanza ni kitovu cha biashara, ni kitovu cha sekta ya usafirishaji, ni mlango wanaoingia watu na kutoka, ni mlango ambao pia uko katika mazingira hatarishi. Ni mlango ambao uko katika mazingira hatarishi pia, ndio maana yake. Maana hapa ni rahisi kutoka hapo kaenda Uganda, ukatoka hapo kaenda Kenya, ukatoka hapo kaenda Kongo, kaenda Burundi. Kwa kama hatutakuwa na vijana wenye rika ambao ni la kwenu, mnaweza mkababaika na huu uchumi na matokeo yake mkajikuta mmetumbukia katika janga la kupata virusi vya ukimwi. Hongereni sana ICAP kuchagua Nyamagana, hamjakosea. Ni matumaini yangu kwamba mara baada ya kumaliza mafunzo haya Na hii elimu mlioipata sasa mnakwenda kuchungulia fursa za kibiashara zilizopo katika mkoa wa Mwanza. Na hapa kabisa nitamke rasmi kwamba kwa sababu mimi mmenialika ndiyo mgeni, niwe mgeni rasmi, nitangaze kabisa mimi nitakuwa mlezi wenu. Nitumia fursa hii kuwakaribisha, maana nimeambiwa mnafundishwa ili mchangamkie fursa zilizopo. Naomba nitangaze, changamkieni hii fursa. Mkimaliza mafunzo haya, nendeni mkajiunge katika vijana watano watano, ili sasa kupitia 10% ya wanawake na vijana ambayo kwetu sisi wilaya Nyamagana tumeshatenga fedha za Kitanzania zaidi ya shilingi bilioni 1.8 kwa ajili yenu nyinyi vijana wa Dreams muweze kuchangamkia fursa hii na muweze kupata mikopo. Na hapa natangaza kabisa, kwa sababu lengo la ICAP ni kuhakikisha inawanusuru kizazi hiki cha rika balehe, kuwatoa katika janga ambalo linaweza kuwapata mkaingia kwenye mikono ambayo sio salama. Sasa mikono iliyo salama ni serikali ambayo inatoa mikopo kwa riba isiyokuwepo ni sufuri, lakini pia inalenga kuwakomboa vijana hawa ambao mnakwenda kuanza maisha, ikiwemo na nyinyi vijana ambao ni wa rika balehe. Hongereni sana, naomba niwakaribishe.